Bob Shuma ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Seed Trader Association, ambacho ndiyo chama kinachofanya kazi pamoja na serikali kuhakikisha biashara ya mbegu hapa nchini inaenda kama inavyotakiwa, na wafanyabiashara pamoja na serikali wanatimiza malengo ya kuhakikisha nchi hii ina chakula cha kutosha. Leo tumekuwa kwenye warsha hapa Arusha ambayo imeandaliwa na utafiti wa serikali hapa Selian, na kituo hiki kimefanya utafiti na kuona kwamba mahitaji ya mbegu za maharage katika nchi ni kama tani 125, na tani hizi kati yake ambazo zimekuwa sasa hivi zinatumiwa na wakulima ni kama tani 51 na 812 tu. Hivyo kuna upungufu wa mbegu bora kufikia wakulima kulingana na mahitaji yao. Na changamoto hii inahitaji watu wote kuhakikisha kwamba tunapata suluhisho. Na suluhisho mojawapo ni kwamba kwanza wakulima waweze kuelimishwa, kuweza kujua mahitaji ya mbegu bora wanazozihitaji ni zipi. Manake mahitaji ya chakula hata kutumia maharage yanatofautiana. Utakuta walaji wa maharage wa Dar es Salaam wanahitaji maharage ya aina fulani, na maharage yanayotakiwa kwa mfano kaskazini hapa Arusha ni aina tofauti. Maharage yanayohitajika labda kule Iringa na Mbeya ni aina tofauti. Kwa hiyo wakulima wanatakiwa pia waelewe aina ya maharage, mbegu zake wanazozihitaji, ili makampuni yaweze kuzalisha kulingana na mahitaji yao. Hii ni elimu inayotakiwa kwa watu wote. Na lingine ni kwamba katika hili makampuni pia yana kazi ya kuelimisha wakulima kwa kutoa vifungashio vizuri, kwa kutoa vipeperushi ambavyo wanaweza kusoma na kuendelea kusoma hata baadaye, na kutumia redio na televisheni kuwapa matangazo ambayo yanawaelimisha.